Ameenda kwenye show ya Chris Brown kwenda kushangaa, nasikia tiketi zimejaa, kalazimisha kanunua tiketi kwenda, sio kwamba ameingia kama msanii, kalazimisha kununua tiketi kwenda kumwona Chris Brown. Kakaa huko nikasimama kabisa, kakio kiti kasimama ili aonekane. Dynamo anapenda sifa. Huyu jamani noma.
Lakini ukimwangalia Davido anaonekana yuko happy akiwa na Diamond Platnumz.
Davido maisha yake ndio hivyo. Hata mimi mara mwisho nimeona naye hapa nani hapa. Tulikuwa naye hapa wapi? Hapa. Davido mimi nimeona naye hapa Nairobi hapa Kasarani. Unapajua Kasarani Nairobi?
Uliona naye kabisa face to face.
Davido nimeona naye Kasarani hapa TRM na nini Kasarani.
Una picha yoyote?
Ya nini? Mimi sio Dynamo kupiga piga mapicha.
Wewe unaumia nini?
Piga na Kanye West baba, apige picha na Kanye West. Hayo Chris Brown tu mwenyewe alienda kufuata kwenye show. Sasa angefuata backstage akapiga naye picha kama anaweza. Wewe acheza nini? Na mikwara yote hana tuzo nini? Ambayo Rayvanny anayo. Na mikwara yote.
Ile nini BT?
Aitoe wapi? Mikwara yake yote hamfikii Rayvanny na hata umfikia Rayvanny.
Labda utajisikiaje siku ukiona ngoma ya pamoja Diamond na mwanamuziki Chris Brown?
Hizo ni ndoto unazoota mchana.
Usiache kufuatilia PTVTanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.
Bwana mwanamuziki Diamond Platnumz ametangaza kwamba albamu yake muda wote, albamu mpya inatoka, lakini pia kuna kolabo kati ya Diamond Platnumz na Davido, muda wote kolabo inaenda kuachiwa.
Dynamo, jamani muongo. Mimi nishasikia albamu moja ile ambayo alikuwa ameenda Marekani akapiga piga picha na wasanii wengi. Mimi nikajua ni albamu ya picha, analeta albamu ya picha.
Ile ni EP ile,
Kwa na yeye kila anapoenda Marekani huwa anasemaga ana albamu. Sasa ni albamu za picha jamani, watu wanajua ni albamu ya nyimbo. Baki huko anapiga mapicha ovyo. Ameenda kwenye show ya Chris Brown kwenda kushangaa, nasikia tiketi zimejaa, kalazimisha kanunua tiketi kwenda, sio kwamba ameingia kama msanii, kalazimisha kununua tiketi kwenda kumwona Chris Brown. Kakaa huko nikasimama kabisa, kakio kiti kasimama ili aonekane. Dynamo anapenda sifa. Huyu jamani noma. Kwa hiyo anadanganya kwamba ana nyimbo na Davido tena. Kwa sababu kakutana naye kule kapiga naye picha, akadanganya na nyimbo naye. Wala fikiri kuna naye ndio. I see.
lakini kuna clip zinaonyesha wako pamoja wana fly.
Kule ni kawaida tu, mtu umeenda sehemu labda kwa mfano mimi nimekufuata wewe. Yes, ameenda amemfuata mtu mwingine kule, umeona? Kakuta watu pale wako na vibe lao, lazima iwe hivyo.
Lakini ukimwangalia Davido anaonekana yuko happy akiwa na Diamond Platnumz.
Davido maisha yake ndio hivyo. Hata mimi mara mwisho nimeona naye hapa nani hapa. Tulikuwa naye hapa wapi? Hapa. Davido mimi nimeona naye hapa Nairobi hapa Kasarani. Unapajua Kasarani Nairobi?
Uliona naye kabisa face to face.
Davido nimeona naye Kasarani hapa TRM na nini Kasarani.
Una picha yoyote?
Ya nini? Mimi sio Dynamo kupiga piga mapicha. Mimi napiga na wasanii ambao wanajitambua, napiga picha na Harmonize, napiga picha na Rayvanny.
Na picha ndio ushahidi huo.
Wania picha ya nini? Mimi nataka kutoa albamu. Nipige picha na Davido, nataka kutoa albamu. Mimi sina mpango wa kutoa albamu wa picha wala nyimbo. Wewe jua Davido ndivyo alivyo. Hata mimi nimeona naye Kasarani Nairobi, kufurahi kwake yuko happy na nini na ndio maisha yake. Sio kwamba furaha yake ni kwa sababu ya Dynamo. Hapana.
Lakini hiyo project inakuja hiyo.
Ya picha. Picha ni kawaida. Project ya picha ni sasa ameenda kupiga picha huko Marekani. Oh, mimi picha pia naziona.
Unakumbuka ile remix ya My Number One ile miaka 2012 ilitoka kipindi kile, na sasa hivi sasa wanataka kuiachia dude lingine, huenda ikawa ndio balaa zaidi ya remix ya My Number One.
Na nani? Davido angeniambia, Davido angeniambia. Kama ingekuwa ni kweli Davido angeniambia.
Angeniambia Davido sasa hivi yuko sio level zile za zamani. Davido sasa hivi yuko level nyingine.
Ina maana kwamba Davido angekwambia kwamba kuna ngoma na Diamond.
Angeniambia eh. Lakini sasa zamani aliimba naye kwa sababu Davido alikuwa bado yuko katika level za chini. Lakini sasa hivi Davido mtu mwingine bwana, uweze Dynamo kwa naye kuimba naye kazi sana.
Sasa mbona unaonana kwenye maklabu huko ya London?
Sio mimi si mwana naye Kasarani, nimekwambia ni mwana Kasarani bwana. Nairobi hapa TRM ni mwana naye.
Hasira za nini Ustaz Juma?
Ah, nakuelesha kuna nani London mbona ni mwana naye TRM ni hamna kitu. Kitu cha kawaida kwa naye ni kitu cha kawaida. Mastaa kuna nao huko. Hata wewe mwenyewe ukienda kule, kwani mara ngapi naona mastaa wanatembea kwa wanakutana na watu wa kawaida, wanachukua video, wanapiga nao mapicha na nini. Kawaida tu. Ndio kwao huko.
Kwa hiyo tetesi za kwamba Diamond ana ngoma na Davido huenda zikawa za uongo kwa mtazamo wako, lakini
Uongo. Kwani unafikiri mimi nimecheka nini hapa? Nimecheka nini hapa? Hicho kicheko ndo nimecheka, kinajua ni kicheko ni hizo stories za uongo.
kwamba hakuna ngoma hapa.
Hakuna ngoma hapa.
Lakini hayo ni maoni yako.
Ah, wacheza nini? Simuona ameenda kuomba kupiga picha na Jaru. Changesema ameimba amepiga ngoma na Jaru. Wacheza nini? Yaani wale watu wa zamani ambao wamestaafu muziki ambao hata huko Marekani hawajulikani, hawatambuliki. Yaani huko kwetu ndio kama kina Dudu Baya ndio anaenda kuwatafuta huko apige nao picha.
Wewe unaumia nini?
Piga na Kanye West baba, apige picha na Kanye West. Hayo Chris Brown tu mwenyewe alienda kufuata kwenye show. Sasa angefuata backstage akapiga naye picha kama anaweza. Wewe acheza nini? Ana picha na Chris Brown, hao ndio wasanii ambao sasa hivi wako kwenye peak. So wanatafuta watu wazima wazima washazeeka huko hawana hata mafao, unaenda kupiga nao picha, hata mafao ya muziki hawana. Upiga nao picha ndio tuonyeshe eti ni member na Davido. Asidanganye bwana. Asidanganye, mimi sipendi uongo.
Amekudanganya wewe, amezungumza na mashabiki zake.
Mashabiki gani? Kwani hao mashabiki wadanganywa? Mimi nakasirika, au mashabiki pia mashabiki zangu. Mimi nimeshakwambia na mashabiki chungu nzima. Au mashabiki zake pia mimi mashabiki zangu. Kwa hiyo mimi sitaki awadanganye mashabiki zangu.
Lakini unafahamu kwamba Diamond ndiye mwanamuziki ambaye anapeperusha bendera ya Tanzania kimuziki?
Harmonize umemsahau. Wewe vipi? Wewe mtangazaji sikuelewi. Hivi umetumwa? Ah, mtangazaji.
Unavyoona
Subiri, kati ya Rayvanny na Diamond anayefanya matamasha makubwa huko nje ni nani? Kama wewe ni mtangazaji mkweli, sema ukweli. Kati ya Rayvanny na Diamond. Hivi ushaona ma concert ya Rayvanny?
concert zile.
Yale mashow makubwa watu wamejaa, wana Rayvanny, wazungu wanamkimbia, wanamenyana, wanasukamana huko, wanataka kuanguka, wanapigana vikumbo, wazungu wanamkimbilia Rayvanny. Yeye ameshafikia level hiyo. Angefikia level ya Rayvanny tungesemaje? Na mikwara yote hana tuzo nini ambayo Rayvanny anayo. Na mikwara yote.
Ile nini BT?
Aitoe wapi? Mikwara yake yote hamfikii Rayvanny na hata umfikia Rayvanny. BT ya Rayvanny, Diamond mikwara yake yote, uongo wake wote, hata kama mfikie Rayvanny maishani mwake. Rayvanny kijana mdogo tu amekaa ametulia, anasema mimi ndo kidume. Naimba na Davido. Davido.
Kwani Rayvanny anapowashinda wasanii wenzake ni wapi?
Hapo anapowashindia ndio hapo hapo. Hapo Rayvanny anapowashindia wasanii wenzake ni hapo hapo hapo. Ndipo anapowashindia. Tena sio kuwashinda wasanii wenzake, amemshinda sana Diamond. Umeona? Maana Rayvanny mjanja, anajua anakaa na wanamuziki wanaofanya vizuri kama kina Harmonize. Ndio maana unaona muziki wa Tanzania unakuwa mtamu zaidi. Umeona? Lakini sasa Diamond yeye kama sasa hivi umeona anasafiria upepo wa Juma. Juma ameoa Nigeria na anajua kabisa kabisa huyu jamaa ameoa kwa Nigeria, amejulikana sana na Nigeria wanamfuatilia. Ngoja nimchukue, nisafiri naye, nitembelee upepo wake. Na kweli wa Nigeria wameenda kwenye show yake wengi wanamfuata Juma, sio yeye. Umeona? Na Juma akija kushtuka kashanyonywa tayari, kashamalizika.
Okay. Labda utajisikiaje ama utaonaje siku Diamond saa take two. Labda Ostaz Juma, ngoja kwanza.
Dai umesema Daina?
Labda utajisikiaje siku ukiona ngoma ya pamoja Diamond na mwanamuziki Chris Brown?
Hizo ni ndoto unazoota mchana. Ni ndoto za mchana unazoota. Ndoto za mchana huwa hazina mashiko.
Sasa Diamond amefika mpaka kwenye show ya Chris Brown alafu nyimbo
Kwani wangapi wamefika kwenye show yake bwana? Kwani yeye ni nani kufika kwenye show ya Chris Brown? Wangapi wameenda kwenye show yake? Kuna miji mama imeenda kwenye show yake, watu wazima, vitoto, wazee wameenda kwenye show yake Chris Brown. Dynamo ndio sababu bado mshamba. Kwani kwenye show alikuwa yeye peke yake? Kwenye show alikuwa peke yake? Kuna watu kibao walikuwa kwenye show. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mama Mia, pia alikuwa kwenye show ya Chris Brown. Mbona hajitapi?
Unaona? Diamond alikaa karibu na Tyga.
Alikaa karibu na usijue.
Tyga.
Usiache kufuatilia PTVTanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.